The playlist.
Wewe umekuwepo katika era ile ya zamani na bado upo katika hii era ya sasa hivi. Kumekuwa na mtazamo kwamba wasanii wa zamani kama bado wamebakia na misimamo yao fulani hivi, yani hawataki kuchange jinsi ambavyo game inaenda. Nilikueleza hapa zamani video zilikuwa sio kiivo sana, na nimependa ulivyosema kwamba audio ndio kitu cha kwanza, lakini siku hizi video ndio imekuwa, yani ngoma ikifanyika kama ni kali lazima pia kuwe kuna chupa. Kuna mambo ya photoshoot, kuna mambo ya wasanii kwenda kujibrand, muonekano na nini. Chege ilikuwa ikifika time fulani hivi zamani, ukienda Google ukisearch picha utengeneze cover uzipate. Sasa hivi Chege ukienda ukisearch Google picha zinakuja kali, unatengeneza cover unaenda. Unanipata? Wewe umeweza kuswitch na umeweza kwenda, umeweza kuwa flexible, kuadjust jinsi ambavyo game inaenda. Hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kinakufanya mpaka leo upo sawa.
Yeah.
Sasa mtazamo wako ni nini katika jinsi ambavyo Wakongo wapo kwenye game, wamefanya vitu vizuri, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, lakini bado mtazamo unabakia kule ule, kuwa ule ule wa zamani?
Mimi unajua hamna kitu ambacho naogopa kama kusema, sio naogopa kwa kumwogopa mtu. Naogopa sana kusema kuna mtu amepotea. Hamna mtu ambaye amepotea hata mmoja. Kuna wasanii wapo hawajasikika, lakini ni wasanii ambao mimi naamini anytime wanaweza wakatokea. Kwa hiyo yeah, na mimi siamini kwamba kuna msanii hataki kubadilika.
Yeah.
Wewe unaweza ukawa unaona yeye hajabadilika, lakini yeye mwenyewe anaona anabadilika, anaenda na time vile vile. Lakini unajua kuna kitu kinaitwa time. Unaweza ukawa unafanya kazi, kazi hazitoki, unafanya kazi, kazi haziendi. Lakini mwisho wa siku unakuja kuona mtu anatokea. Mimi kuna msanii ambaye huwa siamini kwamba eti anaweza kuwa hawezi kutoa tena hit song.
Yeah.
JUMA NATURE. Mimi naamini dakika yoyote anaweza kaweka tena ngoma namba 1. Hiyo naamini kabisa 100%.
Na akaamsha. Oh yeah?
Yeah.
Bado unaamini katika wewe, unafikiri kitu gani ambacho kimekufanya ume maintain mpaka leo?
Ni Mungu tu na kwenda sawa na wadau kuwaridhisha mashabiki kile kitu wanachokitaka, na ndo kama ulivyosema kufuata tu, yani Afrika inafanya nini, dunia inafanya nini.
Yeah.
Kwa sababu mimi nikiangalia nimeanza kuimba Twenzetu, watu ambao wanasikiliza Twenzetu saizi hawapo, wameshakuwa na shughuli zingine, labda watu wazima, watu ambao sisi tulikuwa tunawaimbia wakati ule labda walikuwa na miaka 30, saizi watakuwa sio na miaka mingapi huko.
Yeah. Wako katika maofisi huko.
Kwa hiyo washakuwa na vitu vingine.
Zaidi ya 40.
Saizi kama unaimba unamuimbia mtu wa 16, 17, 18, huwezi kufanya vitu vile vile kama Twenzetu. Mtu atakuja atakwambia Chege, mbona umeacha ile style ya mapanga? Tungeendelea na mapanga tusingekuwepo, kwa sababu vitu vina change. Huwezi kuendelea na kitu kile kile. Hiyo ndo sababu labda ya sisi kuendelea kuwepo. Lakini ukitaka bana, mapanga walikuwa wanapenda nchi nzima, afu iendelee hiyo mapanga, sasa wataona hiyo mapanga mpaka lini?
Basi endelee. Vitu vipya haviwezi kuingia.
Huwezi kula kunde kila siku.
Mngekata vichwa watu wote.
Yeah.
No, yeah.
Yeah.
I like that. Sawa. Eyo Chege, albamu yako ya RUNTOWN nimeona imeingia katika mitandao kibao, inapatikana huko online, iko Spotify, iko iTunes, iko YouTube, iko Mziki na Wasafi.
Yeah.
Katika kuiweka album yako hii katika platform hizo za kwenye mtandao, inaweza ikawa ni njia ambayo italipa zaidi kuliko zile njia ambazo mlikuwa mkifanya zamani za kupeleka zile kwa Wahindi and stuff like that.
Mimi naona mambo ni yale yale, mashabiki ni wale wale. Zamani tulikuwa tunaweka ngoma kwenye CDs, watu wanaiba tu. Ukitoa copy maybe imetoa copy 50,000. Ukizirelease leo, ukizisambaza mtaani kote, labda nchi nzima umesambaza. Baada ya siku mbili unakuta kuna kopi milioni 5.
Bana, zimeongezeka.
Watu wamezidabu, yani zinakuwa kila kona. Sasa hiyo inakuwa I make sense. Lakini ukiweka ngoma online kama hivi, unajua sasa hivi dunia imekuwa imefunguka. Watu wanajielewa, watu wameenda shule, watu wanaelewa mitandao ni nini, watu wanaelewa wapi watapata ngoma.
Yeah.
Mimi nikijisikia kusikiliza ngoma labda ya Chris Brown, nitaenda zangu YouTube, nita play, nitakuwa nasikiliza.
Yeah.
Nimeweka tu bando, mimi najua nimejiunga bando tu nasikiliza, lakini yeye kuna chake anapata.
Yes.
Kwa hiyo na mimi sijaona kama ni kitu cha ajabu sana kufanya hivyo.
Yeah.
Afu sijabahatisha wala kujaribu, mimi nimeamua kufanya.
Yeah.
Nimeweka ngoma online, watu mashabiki wa Chege kweli lazima wakasikiliza.
Lazima ya.
Lazima ambao wana zile nafasi za kuingia iTunes, sijui Spotify, wataenda kudownload, watakuwa nayo album.
Wanapata huko.
Mimi naamini hivyo.
Yeah.
Yeah.
Katika mpango wa kupeleka album online, kutakuja na mpango wa kupeleka album physically like mtaani hivi sasa?
Yes, huo mpango ulikuwepo baada ya mwezi mmoja, lakini watu wangu wanaosambaza kazi zangu Spice wamesema tusogeze mbele labda miezi mitatu, kukataa. Watu wanaosambaza wanaiba, wanakopi, kutoa kopi, wanauza wenyewe. Kwa hiyo itapofikia baada ya miezi kadhaa miwili mitatu tutapeleka mtaani, kwa sababu lengo lingine pia ni mashabiki wasikilize ngoma, kwa sababu zimeandaliwa ngoma kwa ajili yao.
Yeah.
Kwa hiyo tutaacha ikae mtandaoni, rudishe gharama zetu, then tutauza katika mtindo wa kawaida.
Oh yeah, I like that. Ulikutana na Malaika na at first ukafanya naye ngoma ya Uswazi Take Away, na katika albamu yako pia umemficha humo ndani na umemweka kwenye ngoma yako ya We Mtoto. Uliamini nini kwa Malaika mpaka ukaamua kumintroduce kwenye game na kumfanya mpaka leo Malaika naye ameweza kuwa mmoja kati ya wasanii wa kike ambao na wenyewe wanasikika na wanafanya kitu kwenye game?
Malaika alikuwa makeup artist wa Adam Juma Visual Lab.
Yeah.
Wakati naenda kushuti ngoma yangu ya Uswazi Take Away,
Yeah.
yeye ndo alikuwa anapaka watu poda zile, anapaka makeup. Lakini Uswazi Take Away kuna mtu nilikuwa nimemshirikisha.
Yeah.
Sasa unajua mimi ukiniambia Chege nataka tufanye kitu fulani, mimi nakuga mwepesi sana. Mimi hata kwenye shows ukiulizia bana Chege vipi, sijui gari bana lipo chini, tokeni vyumbani hotelini huko, mimi naweza kuwa wa kwanza au wa pili kufika kwenye gari. Simsumbui mtu mimi.
Una act fast yani.
Yes, yani mimi sitaki unitafute tafute. Naogopa sana unihisie na kuletea ustar. Ndio kitu ambacho nililetewa mimi. Sasa siku zote ukimfanyia mtu kitu ambacho wewe hufanyi.
Ndio kitu ambacho wewe uliletewa.
Yes.
Ilikuwaje hiyo kwanza la kabla hujanijibu hili swali langu?
Ilikuwa video bana, video kesho. Okay. Saa ngapi? Saa fulani, saa 6. Okay, saa 6, okay. Haya, saa 6 poa poa poa, si tumeandaa kila kitu.
Cheng.
Saa 6 mtu ajaje, saa 7 mtu ajaje, saa 8 yes, saa 8 ajaje.
Afu gharama zinazidi kuendelea.
Mimi naendelea kushuti, tunasubiri akija. Lakini wakati naendelea kushuti namsubiri yule mtu huyo, namsikia yule malaika anavyopaka paka watu, lakini anaimba. Hajawahi kutoa wimbo lakini hata mmoja.
Hata mmoja.
Da, mimi nikwambia damu huyo hapa, mimi naomba mshuti huyo. Kwa sababu hivi vitu nimeviarrange mwenyewe, wimbo nimearrange mwenyewe huu. Naomba mshuti kwenye vocal hiyo hiyo. Afu ataenda kurekodi baada ya kushoot video.
Apite hivyo hivyo.
Uwezi amini Uswazi Take Away ameanza video afu ndo akaenda kufanya audio.
Yeah. Ilianza video then audio zikaja zikavalishwa baadaye.
Tulipiga vice versa, yeah.
Yeah.
Yes, yeah.
Kitu gani ambacho wakati anafanya pale kikakuimpress mpaka ukasema huyu anaweza kaingia katika video yangu, ukiachana na kwamba kuna mtu alikuzingua?
Kwanza nilisikia na sauti nzuri sana. Mbali na sauti nikaona ana muonekano mzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilivutiwa na vitu viwili kwa wakati mmoja.
Okay.
Yeah, alafu nimevutiwa na vitu viwili katika kipindi ambacho akili yangu imeshakuwa sio sawa kwa muda ule.
Yeah.
Saa 11 jioni afu toka saa 6 mchana, nikaona nikabwaga yani, unajua.
Time imeshakata. Yeah.
Yeah.
Sawa, Chege, umekuwa na style fulani hivi long time ulikuwa nayo. At first ulianza kama rapper, una rap sana katika ngoma zenu zile za mwanzo mwanzo. Lakini baadaye ukaanza kuswitch game, ukawa na rap huku ukichanganya na kuimba kidogo na nini.
Yeah.
Katika kaunta ya juu ulifanya hivyo, ulikuwa una rap then unaimba.
Yeah.
Hapa katikati umekuja umekuwa ni mtu wa kuimba imba sana. Kitu gani ambacho uligundua mpaka ukasema labda baadaye game inaweza ikaja ikabadilika, nianze kujiandaa niwe naweza kurap kidogo na kuswitch katika upande wa kuimba kidogo?
Mimi kwanza wakati na rap nilikuwa najijua kabisa na udhaifu wa kitu katika muziki wa kurap.
Katika flow zako.
Yeah, kuna udhaifu nilikuwa nao, lakini nikawa na unajua kila kitu mtu unajua bwana. Nikawa naona mimi naenda na hii rap hii nafanya hip hop ndio, lakini haitonifikisha mbali sana. Siku ya kwanza nimesikika naimba na nafanya muziki wa kuimba, Juma Nature aliniambia endelea kuimba.
Ni katika ile ngoma ya Nenda ya?
Yes, ananiambia endelea kuimba, hii ndo unaweza ukaifanya vizuri.
Yeah.
Basi toka hapo mimi niliendelea kufanya ngoma za kuimba.
Na baada hapo ikatoka Stella, Lover Boy na zingine kibao.
Yeah, Lover Boy ikatoka Twenzetu na zingine kibao.
Yeah. Sawa, katika sasa hivi ndio maana umeamua rap usio unaihusisha sana, au kuna ngoma zingine utakuwa unakuja unachanganya na rap?
Mimi sina mpango wa kurap kwa sasa hivi.
Oh yeah.
Itakuja kutokea maybe for fun, lakini sio kwa sababu ya kuzingatia yani.
Sio kitu ambacho nakipa.
Sio kitu ambacho mimi nakizingatia.
Oh yeah.
Naheshimu muziki wa rap sana sana. Lakini kwangu mimi naona sina nafasi nao, sina uwezo nao vizuri.
Ulihisi kwamba kuna vitu unakosa kwenye rap ndio maana ukaamua?
Yes, yes.
Ni kama vile ulijiconsider wewe sio the best rapper, sio rapper mkali.
Yeah man, yeah man.
Ukaamua uswitch upande usawa.
Aha.
Right, but now una drop ngoma gani tena nyingine na kwa nini kwenye the playlist and mastori kibao yaendelee?
Yeah, ngoma ninayopiga sasa hivi ni ngoma ya Gigy Money inaitwa Nampapapa.
Yeah. Kwa nini?
Kwa sababu sijawahi kuimagine Gigy Money anaweza kufanya vile.
Oh yeah?
Yaani na play ngoma kwa sababu sikuwahi kutegemea kwamba Gigy Money anaweza akafanya mziki mzuri kama ule.
Oh yeah.
Ni ngoma ambayo inapendwa sana sasa hivi. Na naamini angekuwa sio Gigy Money ni mtu mwingine, saizi ngoma tunaongea habari nyingine kabisa. Ni ngoma kubwa sana.
Angekuwa sio Gigy Money.
Labda kwa sababu wamemzoea Gigy Money. Na wamemzoea katika upande mwingine, sio kuimba mziki.
Hawamchukulii serious kwenye mziki.
No, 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 no. Inabidi wamchukulie serious kwa sababu wamefanya kitu kikubwa kuliko wale ambao watu wanawafikiria.
Ambao point yako ni kwamba kama ange
Point yangu ni kwamba Gigy Money mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama anaimba. Nimekuja kushangaa kuna ngoma alitoa juzi kati, nikakutana naye sehemu moja, akawa yani vitu anavyoniongelesha ni kwamba anataka kufanya mziki tu.
Ndio focus yake.
Na naamini anaongea vile kwa sababu anaamini watu hawaamini anachokifanya.
Yeah.
Hawajamwamini, unajua hawajamtia ile moyoni. Lakini kwa hii hapa hii inabidi kila kitu kina nafasi yake, aheshimiwe kwa alichokifanya.
Oh yeah.
Yeah.
The playlist.